Nataka kuzungumza na wewe juu ya maisha yako. Jambo kubwa kabisa la sheria ya asili katika maisha ya mwanadamu ni kufanya maamuzi, na hasa kufanya maamuzi magumu na maamuzi sahihi. Wataalamu wanasema katika maisha ya mtu, siku moja mtu anapaswa kuamua si chini ya mara 20 na mara 529. Mtu anaweza kuamua kwa kiwango cha maamuzi 529, kiwango cha chini. Kulingana na majukumu aliyenayo, anaweza akaamua zaidi ya hapo. Na nataka niseme maisha ya mtu yamefungwa kwenye maamuzi. Na leo nataka nizungumze na wewe juu ya maamuzi magumu na sahihi kwenye maisha ya kwako. Mfano, kuna katika kitabu cha Wafalme wa Pili ule mlango wa 7 mstari wa kwanza mpaka wa 19 ni habari za wenye ukoma wanne ambao walihamua kwa maneno haya ya maamuzi. Wakasema, haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Yalikuwa ni maamuzi sahihi, lakini yalikuwa ni maamuzi magumu. Na Waswahili tunasema ni maamuzi ya kufa na kupona. Biblia inasema walipoamua kuliendea jeshi la Washami, Mungu alisababisha tetemeko na hofu, Washami wakakimbia kabla wenye ukoma hawajafika kambini, na walipofika walikuta vitu vya chakula, vitu vya mavazi na vitu vingi vya thamani. Wakateka nyara, wakaja wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme, na nchi iliyokuwa imetembea kwenye njaa kiasi cha kula mavi ya njiwa, rais wa nchi, ikulu na mawaziri wake, chakula cha maana ilikuwa ni mavi ya njiwa. Lakini wenye ukoma wanne walipoamua, walibadilisha kwanza maisha yao na tena wakabadilisha maisha ya nchi na taifa zima. Kwa hiyo nataka niseme maamuzi sahihi kwenye maisha yako yatakusababisha uweze kupata kuchange maisha yako. Kuna maisha ambayo hayawezi kubadilika kabisa. Maisha ya njaa, maisha ya umaskini, maisha ya ufukara, maisha ya taabu hayawezi kutoka, ni mpaka umeamua. Kwa hiyo nataka niseme amua vizuri na amua kufanya maamuzi ili uweze kufikia kwenye malengo yaliyokusudiwa kwenye maisha ya kwako. Na kuna vitu ambavyo mpaka sasa vinasubiri tu pale utakapofanya maamuzi. Once utakapofanya maamuzi, utaona matokeo chanya kwenye maisha ya kwako. Na endapo hautafanya maamuzi sahihi na magumu, bado utabakia pale pale. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo haviwezi kutokea kwenye maisha yako mpaka umefanya maamuzi. Na nakutakia baraka za Bwana. Amua kuamua kwenye maisha yako hivi leo.